Na hii shughuli haifai kuongelelewa leo, na haifai kuongelelewa wakati neno linaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa iongelelewe last Sunday, last Sunday. Jumapili inayokuja tufanye hii na hii, full stop. Na kuna ile amepewa hiyo majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa katikati ya masiku hatuna shughuli nyingine inayoambatana ama inayolinganishwa na mambo ingine ya mwili. Hapa katikati ni maombi kuombea lile swala ambalo tulipanga last Sunday. Sasa shetani ametupigia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ametupigia hapa, na hapa ndio tumepigwa na upofu. Haleluya. Leo tunahubiri, injili inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema amina. Amen. Na hapo sasa ndugu Robin na Apostle Deno. Bwana, yule client bwana hakunilipa vizuri. Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa jana kwa hiyo site, wakalipwa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu shetani hataki wasikie hiki kitu, na shetani hataki wakae mahali sahihi, na shetani hataki wafanye vitu sahihi kwa huo wakati, analeta story ya jana, wanaanza kuzungumza, na walilipwa jana saa 11 jioni, leo saa hii saa 6 mchana siku ya Jumapili. Kazi inatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kazi inatokea wapi kama si shetani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo shetani anatupiga nayo, na hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo kama waamini. Unasikia, huyu mtu nimejaribu kumhubiria, nimejaribu kumfuatilia, lakini bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuanzia leo wakati tunasimama kuhubiri, angalia hao watu. Haleluya. Waangalie kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waangalie. Utapata mtu hapa kitengo chake si cha watoto, lakini yeye anatoka nje kwenda kutafuta watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuna mwalimu wa watoto ako hapo, yeye anajua watoto hawako ndani, wako nje, na yeye amekaa, si halali, anasikiza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu mtu usimlaumu tena. Sasa sisi ambao tumeelewa ni kipi ambacho kinafanyika na kinaendelea kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usimpige na usimlaumu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuja kwa ajili yao. Let me tell you. Mathayo 10 mstari wake mdogo wa 6. Wakati Yesu alitutuma akatuambia, na baada ya kutuchagua akatutuma akatuambia, mstari wa 6, na ninaomba mtakapoanza safari msipite katika njia za mataifa, wala msiingie katika nyumba za Wasamaria. Akasema ni bora ama ni vema mshike njia mkawaendee kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea, mkarejeshe katika zizi la kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali ni je, aliyepotea ni nani? Eh? Aliyepotea ni nani? Tumefunzwa hapa na mwalimu wetu. Aliyepotea ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyepotea ni yule ambaye anajua hiki sifai kufanya, lakini anafanya, na ako na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda mbinguni. Haleluya. Usifikie aliyepotea ni ule kahaba, hapana. Mtenda dhambi si kahaba na si mlevi. Enda mlevi sahi kwa bata kuhubiria kwanza Genesis hadi Revelation na kuombea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliyepotea ni yule amekataa kutenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Huyo ndiye kondoo ambaye tumetumwa twende tumtafute. Haujaona kule nje watumishi wazuri walikuwa wanahubiri injili sawa vizuri sana, lakini leo hii ukisikia yale mahubiri na matendo wanayoyafanya, apostle, maji na mafuta. Sasa tumetumwa tuende kuwatoe maji tuweke kando, mafuta tuweke kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 29 mstari wake mdogo wa 17 inasemaje? Ujumbe wetu sitaenda mbali sana na ujumbe ambao tumekuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu ni matumaini ya siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumaini Ya siku zijazo. Haleluya. Na uelewe siku zijazo sio kesho, na sio mwaka kesho, sio mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke ninaposema hivyo kwamba sio siku zijazo, sio kesho, utaona katika Yohana 4:21 wakati Yesu alikutana na mwanamke Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuta yule mwanamke kwenye kisima kimoja cha Yakobo. Yesu akamwambia, mama, nipe maji ninywe. Yule mama akamwambia, hey, wewe tangu lini Wasamaria na wakatangamana? Yesu akamwambia, ungenijua mimi ni maji yaliyo hai, ungenipa maji ninywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungenipa maji ninywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, sikia, nyinyi mnaabudu msichokijua. Mnaenda kwa mlima mnasema huu ndio mlima baba yetu Yakobo alituwekea hapa, hapa ndio Mungu wake alikuwa anatafutwa, hapa ndio Mungu wake alikuwa anatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, sikia mwanamke, siku yaja na masaa yaja, na masaa ndio haya, uabuduo halisi wataniabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisikia nakwambia matumaini ya siku zijazo sio kesho, bali ni sasa. Leo hii ama sasa hivi ndiyo kuna matumaini ya kupona, ndiyo kuna matumaini ya kusimama tena, ndiyo kuna matumaini ya kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kesho, bali ni leo na ni sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikwambie kesho, hapana, yuko mlangoni. Haleluya. Ufunuo 3:20 anasema kwamba tazama niko mlangoni ninabisha hodi, ni nani aliye tayari aufungue mlango niingie kwake, nikae na yeye nami, nikule na yeye na yeye nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii yuko mlangoni, anasema ni nani aliye tayari ya kupokea injili hii? Ni nani aliye tayari ya kulipokea hili neno? Nani aliye tayari ya kufanya mapenzi ya Baba? Nani aliye tayari ya kuendea wale kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea? Nani aliye tayari ya kulibeba hili neno? Nani aliye tayari ya kusukuma haya maono? Sio kesho, bali ni sasa, na ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema natafuta mtu mmoja aliye na imani, imani kama chembe chembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani si kubwa, hapana. Yule ambaye atasimama aseme, ewe mlima ng'oka, ewe magonjwa toka, ewe laana toka, utasa toka, ukimwi toka. Anatafuta, hatafuti wa kununua magari. Mungu atafuta kununua viwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. My friend, hizi vitu vyote ni vyake. As long as unafanya mapenzi yake, hizi vitu vyote usisumbukie chochote. Sumbukia ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta kiumbe kimoja ambacho kimeelewa ya kwamba kazi hii haifanyi kwa mwili, kazi hii haina mipango za kiwanadamu, kazi hii sijatolewa kwa baba zangu, kazi hii sijapewa na mama yangu, huduma hii haijapatikana kwa wazazi, neema niliyo nayo sio ndugu zangu. Hii si kazi ya kupeana vijiti, wapendwa. Yeyote aliye tayari leo hii anasema, tazama niko mlangoni, ninabisha hodi, nani aliye tayari niingie kwake, nikae na yeye naye akae na mimi, nikule na yeye naye akule na mimi. Hakika siku ya leo anasema, tazama, nawatuma kule nje, mnapotoka kule nje, tafadhali ninawaomba, msipite kwenye njia za mataifa, wala msiingie kwenye nyumba za Wasamaria. Tumeacha injili, tumeendea misaada, tutajengaje kanisa, tutanunuaje vyombo, tumeacha injili. Tazama, Yesu akasema, nitakufanya uwe mfalme, utakuwa jua le pembeni, na mataifa yatakuja kwa ajili yako. Sio wewe uende kwa ajili ya wao, wao ndio watakuja kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa watakujilia. Haleluya. Watainama mbele zako wakisujudu, wakisema mtakatifu, mtakatifu. Tumeacha huyo, tumewaendea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you, huu ndio mlango wa kondoo. Na kondoo sio ule aliyo, kondoo ni ule hata yule yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeumbwa kwa mikono za Mungu. Haleluya. Hilo ni kondoo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huu mlango ni wa yeyote, si wewe waenda, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiende katika njia za mataifa. Ngoja mwaka ndio unakuja, utapata mchungaji. Haleluya. Ndiye anakusanya washirika, wanaenda kwa rumu fulani, wapewe 500 500, na ule mbunge anayetaka kusimama mchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo mchungaji aliyeitwa, wewe wakati uliambiwa na Mungu, tazama ninakutuma kule Kayole, weka pale madhabahu yangu, nitakuletea waabuduo halisi watakaoniabudu katika roho na kweli. Umeacha ile sauti, hasa wewe ndio unaenda kutafuta kulingana na akili zako. Umeacha ile neno ambayo uliambiwa, unaanza kufanya kulingana na akili zako. Hati kule nyumbani kanisa linakaa hivi, hati nilipokuwa naabudu mahali fulani tulikuwa tunafanya hivi. Hapana. Akawaambia wana wa Israeli, sikia Yoshua, nakwambia popote utakapoingia, mtakapofika mahali pale, msiabudu jinsi wale walivyokuwa wanaabudu, maana baba zenu walikuwa wanaabudu miungu za Baali. Ninapokuambia siku ya leo, abuduni kulingana nawaambia, katika roho na kweli. Msiabudu kwa vitu mlivyo navyo, msiabudu kulingana na mavazi yenu, msiabudu kulingana na pesa mlizo nazo. Wakisema piga magoti huwezi piga, wakisema shangilia Yesu huwezi shangilia, wakisema tuinuka hauinuki. Unaabudu kulingana na babu zako. Hiyo ndio roho ambayo shetani ametupiga nayo. Tumepigwa na upofu, ati nitafanya vile baba yangu alifanya. Kuna mtu mmoja nilikuwa kinyozi, akasema, "Pastor, mnasemanga tu ukiokoka umewekwa huru. Na sasa baba yangu alioa wake wawili na mimi ni mtoto wake." Akaleta mfano akasema, si wenyewe mnasema ati mtoto wa nyoka ni nyoka? Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata niokoke namna gani, bado ile roho ya baba yangu nitafanya nini? Nitairithi. Haleluya. Nikajaribu kumleta kumwambia, nasikia Mungu anasema naye mwana hatachukua dhambi za wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamwambia sikia, Yesu akatuambia yeyote aliyempokea Yesu kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefanyika kiumbe kipya. Haleluya. Yeye si wa kale na yeye si wa jana, yeye ni wa sasa na ni wa kesho na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo hii ukimpokea Yesu, ya jana yanaisha, ya kesho yanaisha, ya kwenyo yanaisha, ya mzazi wako yanaishia hapo, ya dada yako yanaishia hapo. Yeremia akamwambia, sikia, najua tangia uzaliwe haujawahi katanishwa na kitovu cha mbona aliambiwa tangia uzaliwe haujai katanishwa na kitovu cha mama yako. Kwa hiyo kuna mtu leo anaabudu Yesu, anaabudu, anahubiri Injili, lakini tabia za mama yake bado ziko ndani. Haleluya, za kuachwa achwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, zile tabia za mama yake bado ziko ndani. Amen. Na tumeokoka, zile tabia bado ziko ndani. Wacha nikwambie, babangu alikuwanga akikutusi tusi moja unaenda unajiua. Bwana Yesu asifiwe. Akikutusi moja hivi, ai maifa akhera hauko tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkiona tunahubiri ni yale matusi yanatoka kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yale matusi Yesu aligeuza. Sasa si matusi, hapana, sasa ni Injili. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tulifanyika kiumbe kipya. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasemaje Isaya 29 mlango wake mdogo wa 17? Let me tell you, hii injili ni tamu. Wakati utaelewa tu neema ambao umekaa chini yake. Apostle, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii injili ni tamu. Haleluya. Jambo la kwanza, hii injili inakuwa mzigo kwetu, hatutaki kuona ile neema ambayo tuko chini yake kama muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wakati Mungu anakuweka mahali hapo, mahali kuna mtu alichagua akuwe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana, kama kiongozi. Na Biblia inatuambia kwamba, Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Biblia inatuambia kwamba naye mwana, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa si mwana wa mwili. Nazungumzia hii Biblia huku nazungumzia mwili. Nazungumzia mambo. Mungu ni roho na huyu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wache toka kwenu Busia, rudi hapa. Tunazungumzia Mungu. Haleluya. Hatuzungumzii Odundo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia Yesu Kristo na Caleb. Amen. Nazungumzia Yesu na Caleb sasa ndio wanasemezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema, tazama nilikuita nikakupa jina nzuri, ingawa tangia nikuite wewe bado haujanitambua. Isaya 45 inasema hivyo. Soma mstari wake wa 17. Isaya 29.
Biblia inasema, je, si muda mdogo uliobaki na Lebanoni itageuzwa kuwa shamba lizalo sana, na lile shamba lizalo sana litahesabiwa kuwa msitu.
Litakuwa litakuwa 18.
18. Na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana.
Funikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuambia tazama. Anasema hivi kwenye Biblia yangu. Hiyo Isaya 29 mstari wake mdogo wa 17. Anatuambia hivi, sikia. Kwa muda mfupi sana. Kwa muda mfupi sana. Sasa huo muda ni upi? Ni mfupi kiwango gani? Ama kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda mfupi sana. Akasema hivi, tazama, Lebanoni haitageuzwa kuwa shamba lenye rutuba, na shamba lenye rutuba liwe kama msitu. Katika siku ile viziwi watasikia maneno ya kitabu changu, na katika utusitusi na giza macho ya kipofu yataona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile siku, na siku ndio sasa. Haleluya. Katika muda mfupi sana Lebanoni itageuzwa, Lebanoni itafanikishwa, Lebanoni itainuliwa, Lebanoni inachaguliwa kufanyika kielelezo ama kufanyika jiwe juu ya mwamba wote ambao ulioinuliwa. Lebanoni inakuja kutengenezwa tena, na tazama rutuba itapatikana mahali pale, na wale vipofu watapata kuona, na wale viwete watapata kutembea. Wanyenyekevu furaha itajaa ndani mwao. Mnyenyekevu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnyenyekevu ni nani? Mstari wa 18 inasema hivi, katika siku ile viziwi watasikia maneno ya kitabu, na katika utusitusi wa giza macho ya kipofu yataona. Katika siku ile viziwi watasikia maneno ya kitabu ambacho hiki tunasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Watasikia maneno ya kitabu. Kwa hivyo wale watu ambao hawasikii, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasikia maneno ya watu, si ndio? Si kiziwi ule tu mwenye asikia maneno ambayo unamwambia wewe kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa hapa kanisani tumeokoka, tunafanya kazi ya injili vizuri, apostle, Bwana Yesu asifiwe sana, lakini neno la Mungu ndani mwako unalitupilia mbali. Yaani hata ukiambiwa you are nothing, bado ni bure, mwaka nenda mwaka rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii tuambiwe sasa, leo hii nikwambie Bwana, unajua amejajonga kwa hapo juu, hapo utasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nasikia na kuvaa viatu, lakini ikifika ni kusikia neno la kitabu, Shetani amekupiga na upofu, amekupiga na uziwi, yaani hausikii. Unaposikia linatoka, hauelewi chochote, haushikanishi chochote. Yesu anatuambia siku ya leo, tazama, masaa ndio sasa, masaa yacha. Lebanoni itainuliwa tena, nao viziwi watapata kusikia, na vipofu watapata kuona, wale ambao hawaelewi wataelewa, wasio na hekima watajazwa hekima, wale waliibiwa watatafutwa tena, na mtu uliokatwa Chipuka, kwa maana Lebanoni leo hii inapata kuonekaniwa. Ikiwa kuna mtu mmoja kwa nyumba hii atasikia neno la hichi kitabu, atasikia maneno ya kitabu leo hii, nasema hakika nimemusikia, nataka nitembee katika njia za Bwana, nataka nifanye mapenzi ya Bwana, nataka niende kama neno, nifanye kama neno, nitembee kama neno. Tazama niko mlangoni nabisha, yeyote atakayesikia sauti yangu na aseme Baba niko hapa, Baba nitume nitaenda, Baba nitume nyumbani, nitume kwa ndugu zangu, nitume kwa dada zangu, nitume kwa ile kanisa, nipate kufanyika maono, nifanyike karia, nifanyike chombo cha ibada, nifanyike chombo cha ibada. Baba niko hapa, nitume kwa yule atakayesikia maneno ya hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma Yeremia 1 mstari wake mdogo ni wa 5. Tusikie anasemaje na yeye, kwa sababu Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Anatuambia Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wake mdogo ni wa 6. Anasemaje msomaji?
Biblia inasema, Ndipo niliposema, A Bwana na Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Anasemaje?
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Akaniambia, Sikia.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
Sikia, anasema hivi, ati usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe. Apostle, Yesu yuko pamoja nawe ili apate kukuokoa kwa mikono za hao. Wengine nyumbani hii kwa hii kanisa tulitumwa kwa sababu ya karama fulani, lakini tulipofika mahali pale tukapata mama kanisa kwenda kwa mahali pale na mipango zake, tukapata mwinjilisti wako na mipango zake, ukashindwa hapa nitaingilia wapi, ukaogopa kufanya kulingana na mwito ambao uliitiwa. Lakini Baba anatuambia siku ya leo, nitakapokutuma popote kwa mtu yoyote, usiogope, kwa sababu niko na wewe. Uambie lile ambalo utakalowaambia, lile ambalo nitakutuma uambie, nenda ukawaambie. Baba anasema uacha usherati, Baba anasema toka kwa mishonari. Yesu anasema achana yale mambo maovu, fuata njia hii. Anatuambia usiogope, kwa sababu niko na wewe, nipate kukuokoa kwa mikono zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji amefunza hapa, kuna watu wanapitia maisha magumu. Sio kwamba tumelaaniwa, hapana. Sio kwamba hatuna pesa, tuko na pesa, lakini kwa nini maisha ni magumu? Yeye aliyekubariki alikubariki na lengo, alikubariki na lengo la kuinua huyu mchungaji, alikubariki ili ubariki mama mwenzako, alikubariki ili uinue haya madhabahu. Lakini kwa nini unahangaika? Unachokipata hakikutoshi, mifuko zimetobolewa, ukipata ni magonjwa, ukipata ni madeni, hata nyumba unadaiwa, na kazi unafanya kila siku. Kwa sababu ya nini? Alipokutuma ukaogopa, ukaona mali pale hapana, hata hii yangu ninayo haitoshi mali pale, ukaanza kufanya vitu zako, naye Baba akakuondokea. Lakini siku ya leo anasema, tazama, usiseme hauna, usiseme ulicho nacho ni kidogo, ulisema usiseme hujasoma, usiseme hauna neema. Halina neema sio wewe, bali kuna Yesu anayepeana. Unaposikia sauti yake na ukubali kufanya mapenzi yake, hata kutumia jinsi anavyotaka. Mchungaji, nimekuja kukuambia usiogope kwa sababu ya wao. Aliyekutuma ndiye aliyewaumba, akana uwezo wa kufunga vinywa vya simba, akana uwezo wa kuogoa, uweke kwenye moto utateketezwa.
Maana aliyekutuma ni moto ulao, aliyekutuma ni Simba wa Yuda. Katikati ya simba nafunga vinywa zao, yeye ni moto ulao, hata miale za moto hazitakuuguza. Nimekuja niambie mtu siku ya leo, lolote Baba alikuongelelea, siku ya leo amuka uangaze, anza safari tena, maana yuko njiani anakuja. Atakupata ukiwa wapi? Atakupata ukifanya nini? Aliyekuita ni mkuu kuliko wao.
Oh. Hey.
Haleluya.
Amen.
Yeremia akasema, Baba sikia, mimi ni mtoto kwetu, sina uwezo, mimi ndiye kitinda mimba. Baba hatafuti kitinda mimba, hatafuti mzaliwa wa pili, hatafuti mzaliwa wa kwanza, maana mzaliwa wa kwanza ni Yesu Kristo. Anatafuta chombo cha kukaa ndani, maana mzaliwa wa kwanza ni Yesu. Mzaliwa wa kwanza sio ndugu yako. Anatafuta chombo kimoja atembee nacho dunia nzima. Aenda ambie watu, sikia, nimetumwa niwaambie. Vijana sikieni. Yesu anatuambia siku ya leo, katika maono aliyeka ndani mwetu, hakukuleta hapa na ubaya, alikuleta hapo ufanyike baraka, alikuleta ufanyike nguzo, alikufanya.
Yes. Oh.
Akamwambia Petero, sikia, kwenye umwamba naweka kanisa, na hakuna kuzimu itakuguza.
Yes.
Hautaangushwa na waganga, hautaangushwa na wachawi.
Oh. Yes.
Kwenye umwamba Petero, najenga kanisa langu, ndani mwako wewe ni kanisa.
Ndio. Oh. Yes.
Amuka ufanye kazi ya Baba.
Oh.
Usiogope kwa sababu yao, mipango zao zisikuogopeshe.
Oh.
Uambie Baba nasemaje? Baba nasema hivi, uambie wafanye hivi. Usiseme una pesa, usiseme una mwili.
Oh.
Aliyekuita ndiye anayepeana.
Yes.
Usiangalia una nini, aliyekuita anapeana hicho unachohitaji.
Ndio.
Aliyekuita ndiye ako navyo.
Yes.
Arise and shine.
Oh.
Aliyekuita ni mkubwa kuliko wao.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akatuambia, sikia, ninawatuma katika umbwa mwitu, msiogope kwa sababu yao, maana wamepanua midomo zao ili wapate kuwameza.
Ndio.
Akasema sikia, na wengine watawekwa magerezani, mtakapofikishwa mahakamani, msifikirie mtasema nini, msiwaze mtawaambia nini, ila nitakachowaambia, nitakachokuambia wewe ndicho utakachonena.
Yes. Oh. Yes.
Nami nakuambia leo hii, Baba amenituma nikuambie, amenituma nikutangazie, aliye mbele yako ni mkubwa, aliye ndani yako ni mkubwa, kuliko hayo magonjwa, aliye ndani yako ni mkubwa, kuliko hiyo taabu, aliye ndani mwako ni mkubwa.
Oh. Yes. Oh. Yes. Yes. Yes.
Ukimwamini leo, oh, ukimwamini leo, ukimwamini leo, you'll not be the same again.
Oh.
Ukimwamini leo, hakika yeye anapeana.
Yes. Oh.
Pasipo na neno, anaweka neno lake.
Oh. Ndio.
Pasipo na uwezo, anaweka uwezo.
Yes.
Pasipo na watu, yeye ndiye muumba vitu na vyote.
Oh.
Pasipo na chochote, anaweka kitu kinachofaa. Kwa hivyo siku ya leo, nimekuja nikuambie, aliyewaponya wengine hata leo akuponye.
Yes. Oh. Oh. Yes.
Aliyeinua wengine hata leo akuinue.
Oh. Ndio.
Aliyebariki wengine hata leo akubariki.
Oh.
Yule Mungu wa babu zetu, Mungu wa Yakobo, aliyewashika mikono akatembea na wao.
Oh.
Tazama Elizabeti, alikuwa mke wa kuhani, alikuwa anafanya kazi kwa madhabahu kama wewe hivi, lakini kwa miaka mingi alikuwa ni tasa.
Yes.
Siku kama ya leo, siku kama ya leo, kura ikapigwa, kura ikapigwa, kura inapigwa leo, kura inapigwa leo, inatafuta moto.
Oh. Oh. Ah. Yes.
Kura inapigwa leo, kura ikapigwa, ikaangukia mume wake.
Oh. Oh. Ah.
Kura, Kura ikapigwa. Kuna uchaguzi inafanyika ya kupeana watoto, kuna uchaguzi inafanyika ya kupeana ndoa, kuna uchaguzi inafanyika ya kupeana karama, kuna uchaguzi inafanyika. Ali nani aliye tayari leo? Asiseme yeye ni mdogo. Aliye tayari ni nani? Au usiseme huna uwezo.
Yes.
Aliyekuita ni mkubwa kuliko wao. Shout a big amen.
Amen.
Yeremia akaambiwa, tangia uzaliwe, kabla hujazaliwa mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, ukiwa tumboni mwa mama yako, nalikuchagua, nalikujua. Ukisoma hapo chini inasema, tazama kwa mikono zako. Kabla kwa mikono, Yeremia hakuwa na uwezo wa kuongea.
Yes.
Neno la Bwana likasema, naye Bwana akaweka maneno ndani ya kinywa cha Yeremia. Akamwambia Yeremia, sikia, nimekupa uwezo na nguvu, uwezo wa kung'oa na kupanda, uwezo wa kubomoa na kuharibu. Mpendwa, nakwambia jioni ya leo, mchana wa leo nimetumwa nikuambie, uwezo ulio nao ni mkuu kuliko wao.
Yes.
Uko na uwezo wa kung'oa na kupanda. Kila ambacho panda ambalo sio baba alipanda. Yesu akawaambia, kila panda ambalo sio baba yangu nalo ling'olewe. Kila panda ambalo sio la baba ling'olewe leo. Yeremia akaambiwa, nimekupa nguvu na uwezo, uwezo wa kupanda na kung'oa, uwezo wa kujenga na kubomoa.
Yes.
Na nisi uende huko kwenu ubomoe yale madhabahu ya waganga. Si uende huko kwenu uvunje hizo mishale. Si uende huko kwenu uambie enough is enough. Yesu amenituma nikomboe doma hili, amenituma nikomboe watoto wetu. Ni nani atatumwa leo atoe ndugu zake kwa ulevi? Ni nani atatumwa leo atoe dada zake kwa ukahaba? Ni nani atatumwa leo? Tazama, andiko inasema hadi siku moja kama ya leo wapelelezi wakafika katika mji fulani, wakamkuta mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Rahabu, mwanamke msherati, alikuwa ananuka usherati. Vile leo unanuka, hauna chochote, hata mipango nyumbani zikipangwa unaambiwa zikishafanyika, maana hauna msaada kwao. Rahabu alikuwa amefika hapo, alikuwa kahaba, alikuwa ananuka, lakini siku kama ya leo baba akatuma akina Kalebu wapelelezi, wakafika kwenye ule mji, wakamkuta Rahabu. Wakaambia, mama, sikia, ukituweka mali hapa tuwe salama. Baba atakapokuja kuharibu nchi hii, wewe na nyumba yako mtaokolewa. Sikia mama, siku ya leo baba ukipenda baba akaenda ni mwako, atakapokuja kuharibu Sodoma na Gomora, wewe na nyumba yako mtabaki salama. Fanyika safina siku ya leo. Baba aweke vitu zake ndani mwako. Fanyika safina mchana wa leo. Baba aweke neema ndani mwako, akutume kule kwenu, uende utangaza habari njema. Nani aliye tayari leo hii awaambie Yesu anaponya? Aliye tayari ni nani? Awaambie Yesu anaokoa. Aliye tayari ni nani? Awaambie Yesu anarejesha vile vilivyopotea, anarejesha vilivyopotea.
Oh, yes. Ndio.
Shout a big amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, tazama yako matumaini. Ukisoma Isaya 29:18, tazama yako matumaini kwa kipofu kuona, yako matumaini kwa viziwi kusikia, yako matumaini kwa viwe. Jamani, Yesu ametuokoa leo hii, tunaweza tangaza habari zake. Na ni usionee haya Injili, akiwa amekuokoa mahali, ikiwa kuna
Ulitolewa ukawekwa mahali fulani. Jamani, tangaza huyo Yesu. Ikifika ni kuimba imba, usiwaangalie hawarudishi, usiangalie hawaruki kama wewe. Wewe ruka kwa sababu una ushuhuda, wewe umba kwa sababu una ushuhuda. Mchungaji, nataka nikwambie, kabla hujazaliwa alikujua, akakutuma uende mahali pale uwatangazie habari njema. Usiseme nafanya kama baba yangu, hapana. Usifanye kama fanya kulingana na mapenzi ya Baba aliyekutuma na jambo mema, ana mema na wewe. Usitazame mko jamani, watu ni wa Mungu. Wewe fanya kazi yake, watu ni wa Mungu, hata uwatafute kwa nyumba zao. Wacha nikwambie, watu ni wa Mungu, yeye ndiye anayepeana, na ukimwamini yeye hautaangalia mtu, utaangalia msalaba. Utaambia Baba, tazama uliniambia nitakapokuabudu katika roho na kweli, sifa zinapopanda juu, utukufu unashuka chini.
Yes.
Utukufu ukishuka chini, automatic healing.
Yeah.
Healing is automatic.
Yes.
A blessing is automatic. My Father today. My Father today.
Yes.
A blessing is automatic.
Oh, yes.
When you worship your God in spirit and the truth, automatic. Jamani.
Oh, yes.
Sijui kuna mtu ananisikia. Utakapomwabudu katika roho na kweli, unapomwabudu sifa zinapanda.
Yes.
Sifa zikipanda utukufu unashuka. Utukufu ukishuka ndoa inapatikana.
Yeah.
Utukufu ukishuka watoto wako.
Yes.
Utukufu ukishuka healing is automatic. Somebody shout a big amen.
Amen.
Unapomtumainia yeye, yeye ni jiwe la pembeni. Anasema hivi, tazama naliweka jiwe la pembeni, nainua jiwe mbele yao, yeyote atakayelitumainia hataibika, hatafanya haraka. Atakayeliegemea hataanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hataanguka. Wengi hapa tumetegemea ndugu zetu, wametuacha kwa machozi. Tumetegemea wazazi wetu, wametuacha kwa machozi. Tumetegemea biashara zetu, zimetuacha kwa machozi. Hata leo hii wengine tunadaiwa na biashara haiko, kwa sababu matumaini yetu ilikuwa mahali pale. Lakini Yesu anatuambia siku ya leo, yeyote atakaye nitumainia, yeyote atakaye nitegemea, jamani, yeyote atakaye niegemea, haleluya, atakayeegemeza ndoa yake kwake, atakayeegemeza huduma yake kwake, hautaangalia dada fulani hayuko, hapana. Utaangalia ni nani aliyekuambia nenda mahali pale. Hautaangalia leo hii hawajafanya, hapana. Utaangalia Simba wa Yuda. Nyoka ya shaba ilipoinuliwa, yeyote aliyetazama alipona. Yeyote aliyetazama nyoka ya shaba, na Farao akaleta vinyoka zake, ile nyoka ya shaba, Biblia inasema vikamezwa na ile nyoka ya shaba. Utakapotumainia nyoka ya shaba, magonjwa ndio zile vinyoka vya Farao, umasikini ndio zile vinyoka vya Farao, laana ndio zile vinyoka vya Farao, madharau ndio zile vinyoka vya Farao. Yoyote aliyetazamia ile nyoka, anatazama Yesu akasema, vile nyoka ya shaba ilivyoinuliwa, na vile vile mwana wa Adamu ameinuliwa.
Yes.
Yeyote atakayemtazama, uzima wa milele uko ndani mwake. Nataka niambie mtu siku ya leo, aliyetazama nyoka ya shaba baba yake, aliangalia mashamba ndugu zake, aliangalia masomo ya dada zao, walipoolewa kwa kuacha kwenu, leo hii umebaki hauna chochote.
Yes. Yes.
Tazama nyoka ya shaba, anaitwa Simba wa Yuda. Katikati ya simba kwa mahali pale, wakamweka Danieli kwenye simba, wakatazamia apate kuraruliwa.
Yes. Yes.
Kumbe Nebukadneza akasahau kunaye Simba wa Yuda. Katikati ya simba, yeye ni Simba wa Yuda. Yule alikuwa simba mnyama, lakini kuna Simba wa Yuda.
Oh, yes.
Akafunga vinywa vya simba.
Yeah.
Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego.
Abednego ati wakaweka kwenye tanuru la moto. Nebukadneza akadhania watauawa. Angalia, watumishi wake ndio walikuwa wanauawa kwa miale ya moto, lakini Nebukadneza akasahau kuna moto ulao, anaitwa Yesu Kristo. Jina lake ni nyundo, jina lake ni upanga. Unapojiita jina lake, hilo ni nyundo la kupasua milima.
Yes.
Inapasua nyungu za waganga, inapasua vyote ambavyo viliumbwa kwa mikono za wanadamu. Somebody shout a big amen.
Amen.
Tumia nyundo ya Yesu. Yeye ni nyundo, yeye ni nyundo.
Ndio.
Ukimpokea siku ya leo, utembee na hiyo nyundo, utapasua pasua kila vinyago zao, utavunja vunja silaha zao, mikuki zao mbele yako.
Yes.
Ukitumia hiyo nyundo leo hii inapasuliwa.
Ndio.
Somebody shout amen.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Leo tumia nyundo kwa sababu yeye ni nyundo.
Oh. Oh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu alienda mahakamani, kuna ile nyundo jaji huwa anakuwa nayo, mnaelewa? Kale huwa kanapigwa hukumu ikishatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haka nyundo kakishapigwa, hakuna kusema hapa nilikuwa nimesahau. Direct. Hakuna. Haka nyundo kakipigwa hivi, hakuna nilikuwa nimesahau hii, hapana. Direct.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu ni hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye akigonga mahali amegonga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akigonga amegonga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii siagonge hayo magonjwa. Haleluya. Siagonge hiyo laana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siagonge wa kuachilia waliokukatalia. Yeye ni nyundo, akigonga amegonga.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Situmalize. Halo.
Amen.
Funua Marko. Achana Marko, funua Ayubu 11 mstari wake mdogo wa 15. Ni nani anaelewa Ayubu? Nani anajua Ayubu? Kuna kujua na kumwelewa, si ndio? Kuna kumjua na kumwelewa. Najua huyo ni ndugu Steve, lakini simuelewi, sielewi maisha yake ya kawaida na ya kiroho, si ndio? Lakini namjua ni nani? Ndugu Steve, si ndio? So wengi tunajua Ayubu, lakini tunataka tumuelewe. Tukishamuelewa na turudi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao ujielewe. Ukishajielewa, tunasomea hao maandiko. Haleluya. Na tunapona na tunakuwa na tumaini kwa yeyote ambaye anayeonekana na anayeshuhudiwa hapa chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu 11 mstari wake mdogo wa 15. Job 11:15. Tasoma polepole hadi 19. Job 11.
Ayubu 11:15.
Yes.
Biblia inasema, hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila, naam utathibitika, wala hutakuwa na hofu, kwa kuwa utasahau mashaka yako.
Sikia.
Utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Lijapokuwa ni giza, litakuwa kama alfajiri, nawe utakuwa salama, kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Tena utalala, wala hapana atakaye kutia hofu.
Kalia hapo. Huyu ni Ayubu. Alikaa akaangalia, nilikuwa na marafiki wengi, watoto nilikuwa nao, mke na huyu ndio huyu, ni kama Haeleweki. Kazi nilikuwa nayo, mifugo nilikuwa nazo, lakini neno likakuja vile limekuja leo. Akamwambia Ayubu, tazama, utaona maisha yako kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoamini na kukubali hili neno, utafanyika kiumbe kipya. Maana msemo inasema ati siku njema huonekana ni asubuhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akaangalia, nikiunganisha Ayubu na Petero, hao jamaa wakaangalia, hey, na vile tulikuwa wavuvi, my friend, tulikuwa tunavua mashua 10 kwa siku, jerife zinajaa. Ayubu anasema nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na ngamia, contract nilikuwa nazo, kila kona alikuwa Caleb, Caleb, kila kona contract ziko. Lakini what happened? Kukaenda. Bwana siku hizi ni kama hata pia haeleweki, mke haeleweki, mtoto ndio huro harueleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya mtu kukufa sio kuzikwa, sio kwenda mchangani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwenda mchangani. Maisha ni nini kwanza? Maisha si wewe vile unajiona. Haleluya. Maisha ni safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile safari, kwa safari kuna vitu fulani vilikuwa vinafanyika kwa hiyo safari. Sasa ukiwa kwa hiyo safari, vile vitu vikaisha. Ile safari ikafanya nini kakati? Sasa hata nikifanya na hakuna, acha niachie hapo. Sasa imefanya nini? Imekufa. Umekosa tumaini. Waliokuwa wanakutia moyo wanakuambia my brother, continue. Mungu yuko na wewe. Siku hizi hata wanasema huyu alitenda dhambi, anafaa tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikwangana anasema aka achana nako. Kalikuwa kanaringa, siku hizi angalia. Haleluya. Petero wakakaa, walikuwa watu mashuhuri sana. Hao ndio walikuwa kusema kwenye lile ziwa, wao ndio walikuwa kusema oda zote za kwenda ng'ambo. Petero ndiye alikuwa analetewa oda, alafu anakusanya wavuvi wengine. Leo hii nataka kama kilo ama tani 10 za samaki zipande ndege ziende Uingereza. Lakini ghafla siku moja kama ya leo, jamaa wakaamuka kawaida, kawaida, wakaenda kwenye ziwa, wakarusha jerife zao, wakazunguka, wakazunguka. My brother, usiku mzima wanazunguka, hey, wanazunguka. Umefanya quotation siku ya mita 3,000. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanya huku, umepeleka huku, quotation ziko. Ai, mwezi inaisha hakuna simu. Mwezi wa pili, hey. Mwezi wa tatu, hey, kumbe kazi ilishafanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ulipeleka sasa we akili zako zikabaki kwa ile namba ya yule client. Umesahau kujua kunaye anayepeana. Haleluya. Kunaye anayepeana anaitwa Simba wa Yuda, Yesu Kristo. Kunaye tumaini. Sasa we ni kuangalia tu ile namba kwa WhatsApp, hi, hello boss. Haya, hakuna reply. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello, how is you? I'm busy, I will call you later. Bwana Yesu asifiwe sana. Na apigi later. Sasa huyu jamaa walikuwa wamezoea kwamba wakifanya, wakiandika leo, wakipeleka, baada ya siku 3 material iko site, endeni. Hii jamaa bwana, mwezi imeisha. Kunaendaje bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unasahau Biblia inasema mtumainie mwanadamu amefanya nini? Amelaani. Kumbe Mungu aliangalia matumaini yako akalaani hizo vikazi, akapeana kwingine. Hata yule jamaa kachange, sasa siweke hii naweka hii. Sitaweka tanki ya juu na chimba sana underground. Ulikuwa unataka ukulie kwa ile ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa huyu jamaa wakaamuka vile huwa wanaamuka, wakaenda kwenye ufuo kwa ziwa, wakarusha jerife zao. Halo, wakarusha venye wewe umepeleka, unangoja simu. Wakarusha, wanangoja waone zile zikianza kuzamazama. Ehe, ndio hii imeingia. Hazizami, ai jamaa hii kitu iko tu juu, kunaendaje? Kwani sama iko juu, neti inacheza tu, inacheza juu, inacheza juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine kule wao wanashangilia, wanashangilia. Kunaendaje na mimi ndio huwa? Jamaa kaamua aisuru, wakaanza kukunja nyavu zao. Wakaanza kukunja nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna mtu amejaribu vitu, ameweka vitu kulingana na masomo yake, kulingana na uzoefu alio nao kwa hiyo biashara.
Ameamua, acha nirudi nyumbani, naanza kuweka nyanya, vitunguu kwa kikapu. Lakini jamaa akatokea
mahali, neno likakuja. Haleluya. Likapata Petero anafunga nyavu zake. Jamaa akauliza, yeye mwafanya nini?
Yesu akamwambia, sikieni, rudisheni nyavu zenu ufuoni. Sasa mawazo ya mwanadamu kama yako, kulingana na matumaini yako mahali ulikuwa umeweka. Sasa mawazo yako mahali yalikuwa, hayo mawazo yakaanza kuongelesha Yesu. Mawazo na akili zako na uzoefu wako, kwa sababu umekuwa mvuvi kwa miaka mingi. Hii biashara unaielewa, hii kazi naelewa. Naelewa huyu jamaa unafaa useme hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, anaingia box. Round hii hata box iliraruka. Imenyeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imenyeshewa, haingii. Maana walioingia wa kwanza walirarua. Yesu akamwambia Petro, sikia, rudisheni nyavu zenu baharini.
Petro akaanza, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Apostle, tumefanya uinjilisti, hatuoni mavuno. Ndugu Steve, tumetembea, hatuoni chochote.
Tumeimba nyimbo, haya hatuoni. Kurukaruka tumeruka, nothing happened. Hakuna muujiza. Na ulisema tunapokusifu, sifa zikipanda, utukufu unashuka. Na utukufu ukishuka, healing is automatic, blessing is automatic. Bwana Yesu asifiwe sana. Is automatic. Kila kitu kinafanyika pasipokuwa na nguvu yoyote. Lakini hakuna. Yesu akamwambia, sikieni, nimewaambia rudisheni nyavu zenu baharini.
Jamaa akasema, sawa, kwa neno lako tutarudi. Sasa nataka nikuonyeshe nguvu ya neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiweka matumaini kwa neno, neno linakuonyesha sasa nguvu zake. Haleluya. Ukiweka matumaini yako kwa neno, neno ni Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiweka matumaini yako kwa huyu Mungu, naye Mungu anakuonyesha uwezo wake. Anaanza kukuonyesha nguvu zake. Kilichokuwa kinashindikana kwa mama yako, kwako kinawezekana. Kilichoshindikana kwa baba yako, kwako kinawezekana.
Hujaiona umeenda site fulani, siku fulani, engineer alikuwa pale, ako na vyeo, ako na PhD, alikuwa alisomea engineering, ako na uwezo wa kuamsha msingi mkubwa.
Lakini wewe unaenda tu pale na mtu wa mkono mkono, engineer anafuta, unawekwa hapo. Sasa wewe ndio utakuwa unaangalia kila kitu hapa, hali venye nyumba inai.
Sasa kilichoshindikana kwa yule, unapomtumainia hili neno kwako kinawezekana. Yesu akawaambia, sikia Ayubu, nakwambia kuna matumaini tena unapoamini siku ya leo. Usiangalie ndugu zako wala marafiki, usiangalie mke wako anakuambia nini, usiangalie mchungaji amekosa. Tazama Simba wa Yuda, baba yako anakuambia nini, mchungaji wako anakuambia nini. Yako matumaini tena siku ya leo unapomtumainia Yesu Kristo. Mama, mahali umefika mwisho hapo.
Mahali hapana njia, kunaye the way maker anayetengeneza njia katikati ya bahari, anayefanya mwamba unatoa maji, anayelisha watu kwenye nyika, anawapatia mana, wanakula wanashiba na wanaendelea na safari. Aliyelisha mtumishi Ezekieli kwenye maziwa na nyama, akamwambia Ezekieli, nakwambia amuka, maana safari bado. Nimetumwa na Yesu nikwambie, katika hiyo ndoa yako safari bado, usione imeisha mama yangu, safari bado. Tazamia mwanzilishi wa hiyo ndoa anaitwa Yesu Kristo. Akasema ndugu ataacha wazazi, naye dada ataacha wazazi, wataandamana na huyu jamaa, watakuwa mwili mmoja, roho moja. Mali imefikia, usitazame wazazi, usitazame dada yangu mkubwa hati alitoka kwa ndoa, pia mimi ninatoka. Hapana, ndoa ya dada yako sio yako, yako ni yako. Tazamia Yesu Kristo, ambia Baba, mimi ni wako, hapa ni kwangu. Ukasema kitakacho nitenganisha na huyu jamaa ni kaburi peke yake, na sasa hivi hakuna yule amezikwa, sote bado tuko hai. Naweka matumaini kwako, ninaendelea na huyu jamaa. My friend, dada yangu, kwenu haurudi, hapa ndiyo kwako na ndiyo kwenu.
Halo mchungaji, nafika wakati tunaona sasa. Haleluya. Ndugu yangu pia alianza tu hizi vita wakaachana. My friend, usichukue muujiza wa jana uulete leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu aliponya wengine macho na matope, wengine waliguzwa tu hivi macho wakaona, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine alitumwa aenda aoge mara 7, mwingine aliambiwa tu chukua godoro lako umepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa ndoa ya ndugu yako sio yako, isikupatie hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. My friend Kevo, huduma ya baba yako iliyoshindikana sio yako. Yako leo inawezekana ukimtumainia Yesu Kristo.
Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waliojaribu ikashindikana, achana na wao. Wewe jaribu leo umwamini Yesu Kristo. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwako inawezekana. Kwa mwanadamu ilishindikana, unapomtazamia Yesu leo inawezekana. Yaliyoshindikana kwao kwangu hayatashindikana,
maana mimi ni kiumbe kipya. Wao walitumainia babu, wakaabudu kwenye milima za Yakobo. Yesu akamwambia, sikia, mnaabudu msichokijua. Masaa yaja, ninainua watu watakao niabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna mtu mahali hapa, Yesu anataka ingie kwake akufanye chombo cha maabudu. Unaposhika kipaza sauti ukianza kuimba, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana inatembea katikati ya wazee na wamama. Wanasema ama kweli yule mama amebeba neema ya hali ya juu, yule mama amebeba neema isiyo kawaida.
Nataka niambie mtu siku ya leo, kila mtu uliokatwa leo hii, amini Yesu, inawezekana. Unapoweka matumaini kwa Yesu leo hii, hakika ninakuambia inawezekana. Mwanadamu asema amina. Ikiwa unaamini inawezekana, shangilia Yesu siku ya leo. Nataka nimalize na Marko 12 mstari wake mdogo wa 10 na 46, na tuamue katika miguu zetu. Bwana atubariki kwa hilo. Nataka niambie mtu siku ya leo, popote shetani aliweka ukofu, popote shetani aliweka ukoma, popote shetani aliweka upofu, nakwambia siku ya leo, Marko 12:46, popote shetani aliweka upofu, Yesu ametuma nikuambie, inawezekana ukaona leo, inawezekana ukaamuka leo, katika hilo jambo lako, inawezekana usimame tena, mahali shetani aliona uwe, Kuna watu shetani ameuzia uoga, wamekwambia mama, hapa watu wanafungua biashara wanafunga, na wewe utaweza. Nimekuja nikuambie wewe sio yule, neema yako sio ya yule. Yule alikuwa mkono, wewe ni mguu. Yule alikuwa macho, wewe ni sikio. Kwa hivyo neema yako sio ya yule, na neema ya yule sio yako. Amuka, ambia Yesu, nimeamuka, nataka nifanye kazi kwa huu mji, nataka nitangaze injili kwa huu mji, na vijana wataokoka. Huyu Simeoni ambaye anaua watu hatakufa yeye, bali ataokoka. Nimetuma nikwambie leo hii, kilichoogopesha wazazi wako, kilichoogopesha mchungaji wako akarudi nyuma leo hii, nimetuma nikwambie, nenda umwambie mchungaji, nimetumwa na Yesu nikwambie, yaliyoshindikana jana leo yanawezekana. Yaliyoshindikana jana leo yanawezekana. Haijalishi ni wangapi mnasikia, yaliyoshindikana jana leo yanawezekana. Yaliyoonekana magumu leo yanawezekana. Somebody shout a big amen. Tusomee Marko 12:46, na twende nyumbani tukibarikiwa, kwa sababu Bwana anatuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Marko 12. Haleluya. Nataka nisome habari za kipofu Bartimayo. Boss, funua Biblia. 10:46.
Yes, yeah.
10:46. Huku nyuma hakuna Biblia. Makanisa yake kwa. Makanisa yake kwa. Biblia haifanani? Ah, hebu tafuta Marko 10. Soma.
Marko 10:46, Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Sikia.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Funika hapo. Soma Luka 19:1 na tumalizie hapo. Luka 19. Tunamaliza. Niko dakika 2 peke yake.
Luka 19 kuanzia penyewe. Biblia inasema, Naye alipoingia Yeriko, Alipita katikati yake, na tazama palikuwa na mtu.
Nasemaje? Sikia. Sasa Ngoja. Marko 10:46. Alipokuwa akitoka Yeriko, si ndio? Alipokuwa akitoka katika mji wa Yeriko. Na hapa Yohana Luka 19 anatuambia alipokuwa anapita katikati.
Katikati.
Mji ni ule ule, maeneo ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi ni ile ile, lakini maeneo tofauti. Sasa hayo maeneo Haijalishi ni tofauti, lakini Mungu ni yule yule. Wewe uko katikati ya waganga hivi waka hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na mwingine ako kwa mlango wa kanisa. Haleluya. Kumbuka ya kwamba Mungu ni yule yule aliyebariki yule akiwa huko Amerika, yule yule anaweza kukubariki ukiwa hapa kwenu Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia, Yesu akatuambia katika Kumbukumbu la Torati 30, akatuambia 31, Kumbukumbu la Torati 31 kuanzia penyewe. Sikia, mambo haya ninayowaambia hayako mbali na nyinyi.
hayako mbali,
Eti museme ati mungoje malaika atoke mbinguni awalete, ama utoke mungoje mtu atoke ile ng'ambo awe. Haya mambo yako hapa hapo, my friend.
Mko nayo hapa.
Mko nayo hapa. Na hayo mambo ni gani? Ni huyu Mungu. Mko na yeye hapa. Huo uzima na mauti, uzima uko hapo hapo mahali huko, mauti yako hapo hapo mahali huko, baraka ziko hapa kevo mahali huko, nayo pia laana iko hapo hapo. Maliza.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu Ni mtu wa namna gani.
Sasa sikia. Sikia hapa Marko 10:46, Yesu alikuwa akipita, haleluya, akamkuta kijana mmoja kipofu masikini akiwa anaombaomba barabarani. Hapa Luka 19, alipokuwa akipita katikati ya njia ya Yeriko, akamkuta jamaa mmoja tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Mungu ni wa wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matajiri na masikini wote wanatafuta Mungu mmoja. Kwa hivyo usitishwe. Shetani asikuuzie uoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati wewe ulilaaniwa, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
My friend, shetani asikuuzie uoga. Haleluya.
Amen.
Bartimayo masikini anamtafuta Mungu. Zakayo tajiri mkuu wa watoza ushuru naye pia anatafuta nani? Mungu. Kwa hiyo my friend, usitishiwe uoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni wa wote. Anatafuta tu mwabuduo halisi atakayesema hapana, haya sio maisha yangu. Halo. Hii sio ndoa ambayo nilipangiwa. Ndoa ambayo nilipangiwa ilikuwa ndoa ya amani. Katika jina la Yesu, kuanzia leo amani kwa hii nyumba inapatikana. Already iko. Amani si kuacha mume ama kuacha mke. Kutafuta amani si kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutafuta amani ni kuangalia suluhisho. Haleluya. Ya hii shida inatokea na ni kiini cha hii shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusafisha maji sio kuchukua jerrycan. Maji jerrycan liko na maji na liko na mchanga, sio kuchukua na kuanza kukuchumbula, kufanya hujo hujo. Sasa ndio unachafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka maji yawe masafi yako na uchafu, weka mahali hayo maji yatulie, si ndio? Uchafu utateremka chini, maji safi yatabaki juu, na utakunywa maji safi. Kwa hivyo kutafuta amani sio vita na sio kuleta furugu. Hapana, baba yangu, mama yangu, nao. Haleluya! Amani ni mtulize kwanza, kila mtu temper down. Bwana Yesu asifiwe sana. My friend, hii kitu mbona? Maliza msomaji.
Wacha nimalize. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu Ni mtu wa namna gani?
Ni mtu? Gani? Eh?
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Kuona. Sasa sikia, Sikia, huyu jamaa ni tajiri, ako na pesa, yeye ni waziri mkuu, my friend, ni waziri mkuu, ako na uwezo wa kutuma askari, mwendee fulani akuja hapa, eh? Ako na uwezo wa kuingia kwa magari za kifahari, wakimuona, wakiona zile gari wanatoka kwa njia, mkubwa anakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tazama, huyu jamaa na fahari zake zote na mali yake yote
akasema no, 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 huyu anayeabudiwa haangalii magari, anaangalia moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anayeabudiwa haangalii niko na uwezo gani katika maarifa ya hapana, anaangalia moyo utakaomwabudu katika roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jamaa akaacha vitu,
akaacha mawakili, akaacha walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaacha magari zake, akapanda juu ya mkuyu. So kuna makanisa mingi za dhahabu kule nje. Kuna makanisa mengi ukiangalia pulpit unaokoka tu hata pasipo kuombewa. Pastor, kuna makanisa ukiangalia pulpit hivi, unaona tu wewe ni tajiri, unaenda hata hutaki kusema, hata hutaki kuomba, ukiangalia tu pulpit hivi unaamua unaenda nyumbani, nimebarikiwa. Si hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu jamaa akapanda juu ya mtu, akakuja tu hapa Kayole, tujifinye tu hapa. Kwa vumbi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatunaje kuonekana kwa TV. Maana Yesu mwenyewe haonekani kule, ako ndani ya mioyo za watu. Haleluya.
Sasa huyu jamaa akawacha hata walinzi, walinzi akawawacha. Akaacha mke wake na mume wake, akaacha watoto wake, akaacha wazazi wake. Siku moja kama ya leo, Yesu alikuwa anafunza hivi. Jamaa mmoja wakamwendea wakamwambia, Bwana, ndugu zako na mama yako wanakuita. Yesu aliwaambiaje? Ndugu zangu na mama yangu ni wale wanaomwabudu Baba wa mbinguni. Si ndio? Ni wale wanaosikia neno la Mungu pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wacha nikwambie, kuna safari nyingine. Kuna safari nyingine na viwango vingine. Hamtainuka wote. Evangelist, kuna kiwango Mungu anakupeleka mke wako ataona, bwanangu siku hizi hata simuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi bwanangu asimuelewi. Ndiye akuja akuelewe, mko mbali na yeye, hajui kama mko na yeye. Anaona tu ni kama simuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu jamaa akaacha, akapanda juu ya mkuyu akitaka kumuona Yesu ni mtu wa aina gani. Yesu alipofika mahali pale akamtazama, akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa niingie nyumbani mwako ili nikule na wewe, nikae na wewe. Yesu akatembea akaingia kwa Zakayo. Biblia yangu inasema ya kwamba Yesu alipoingia mahali pale, uokovu ukaingia ndani ya Zakayo. Zakayo akasema, na kila mali niliyonyang'anya masikini, na kila vyote ambavyo nilikuwa navyo na kuwagawia masikini. Lakini katika ile safari, tazama, na usikize vizuri, na wale watu hawakuacha Zakayo.
Wakaanza kuuliza, ikiwa huyu ni Yesu mwana wa Mungu, angeingiaje kwa mtoza ushuru? Na mtoza ushuru inawezekanaje akaokoka? My friend, usiuziwe uoga. Ukiamua kumfuata Yesu, fuata Yesu na miguu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anatafuta atakaye mwabudu katika roho na kweli, si roho tu, kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kwamba nimeacha haya nafuata haya. Hiyo ndio ukweli. Nimeacha haya nafuata haya. Roho ziko, lakini ndani ya hizo roho ukweli haumo ndani yao. Haleluya. Roho ziko nyingi, lakini zile roho ambazo ziko kule nje, ukweli ndani mwa zile roho haziko. Wanalipa mtu anakuja anafunga macho. Kuja kama umefunga. Alafu nikianza kuombea wagonjwa kuja mbele. Sasa anainua. Pona, pona. Kidogo na akija Sunday, nilikuwa nimekuja hapa kama mimi ni kipofu, pastor akaniombea nikapona. Yesu akasema chunguzeni kila, haleluya, chunguzeni kila nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa huyu Bartimayo, Yesu akafika mahali pale, Bartimayo akapaza sauti, akaita Yesu, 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 niokoe. Watu wakaanza kunyamazisha yule Bartimayo, wakamwambia wewe nyamaza, nyamaza. Naye Zakayo pia alipopokea Yesu,
watu hawakumwacha nani? Watu hawakumwacha, walifuata hadi kwake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usitiwe ama usitishwe na sauti zao, tishwa na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na hofu kwa sababu ya sauti zao, hofu iwe kwa neno la Mungu. Apostle, injili ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inuka kwa miguu zako. Nilianzisha ya pesa mingi, wewe unataka kuanzisha 10,000. Mimi nilianzisha pesa mingi ya shilingi mamilioni, sikufanikiwa, lakini wewe 10,000 itafanya nini? Nimekuja niambie mtu siku ya leo, aliyebariki wengine yuko na uwezo kwa hicho kidogo ulicho nacho. Ukiweka tumaini lako kwa Yesu Kristo, ukimwegemea yeye pekee, anaweza kubariki kidogo, anaweza kuinua kwa hicho kidogo. Nataka nitume mtu siku ya leo katika jina la Yesu, nikutume kwa hicho kidogo, hicho kidogo ulicho nacho. Yesu hatafuti kikubwa, hatafuti umati wa watu, anatafuta wawili watatu watakaomwamini na kumtumainia. Hao ndio Yesu anatafuta. Nataka nitume mtu siku ya leo katika jina la Yesu. Walioshindwa utaweza. Anzisha kwa hicho kidogo ulicho nacho, usiangalie kikubwa mpendwa. Anabariki kuanzia chini, habariki kuanzia juu, anainua kuanzia chini, anainuka yuko chini, anainuka hayuko juu, anaanzia chini akiinua. Hicho chako ulicho nacho kidogo, amini Yesu jioni ya leo anaweza bariki kikawa kikubwa. Amini Yesu jioni ya leo. Huenda una matumaini ya ndoa, ndoa ina amani leo hii. Amini Yesu mama yangu, amini Yesu baba yangu. Somebody pray. Zungumzia hicho hitaji lako, zungumzia kila ambacho unahitaji. Yesu wako anasikia, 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 anasikia. Nami nachukua mamlaka leo hii, nataka nifunge masikio ya mwili, hayo masikio ya kusikiza ndugu zako hati wewe haujasoma hauwezi fanya, hayo mafikirio mabaya, masikio ya kusikiza majirani hatuwezi, hauwezi. Nataka nifungue masikio ya kiroho in the name of Jesus Christ. Upofu kuondolewe leo, ukofu kuondoke leo, upofu kuachilie leo. Ewe ni kiumbe kipya, hautaanguka kama wale. Yohana ameuawa, Petero unatoka salama wewe. Petero hauawi wewe. Petero unatoka salama. Wengine walibaki kule, wewe hautabaki kule, unatoka salama, unaondoka na vitu zako. Mchungaji hautakwama, waliokwama wale, wewe haukwami. Maana umeweka matumaini kwa Yesu. Nataka nimtangazia leo, Baba amenituma kwa hali yako, amenituma kwa hiyo huduma yako, nikuja niitangazie ya kwamba kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema. Apostoli nikwambie, kuna neema, sio hapa tu, kuna neema. Mama yangu leo hii, kuna neema, kuna neema, kuna Baba, kuna Baba. Amini yeye siku ya leo, hapo chini uliko anaweza kukuweka juu. Kuna neema. Alisema ya kwamba anaandaa meza, anaandaa meza eke ya wafalme. Utakula na wafalme, utakaa na wao kwenye meza moja. Leo hii uko Kayole kwa kanisa haka, usiangalie hapa, tazamia Yesu wewe, tazamia Yesu wewe, anaandaa meza. Tazamia Yesu wewe. Baba anafanya njia, Baba anafanya njia. He is the way maker, He is the way maker. Baba anafanya njia, Baba anafanya njia. Ndugu yangu usikate tamaa, kuna matumaini tena kwa mtu uliokatwa, kuna matumaini tena kwa mtu uliokatwa, kuna matumaini tena kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji unachipuka tena. Maji ni Yesu Kristo. Kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji, mchungaji, kwa harufu ya maji kuna kuchipuka tena. Karama ndani mwao.